Ni Alhamis ya Julai 26 mwaka 2018. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo Tanzania. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya na nakaribisha sana sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunaangalia habari zote zilizotokea kwenye magazeti yetu. Na leo nina magazeti matatu: gazeti la Habari Leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la SpotiLeo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kufahamu habari hizo zilizotokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma, nikutajie msamiati wetu wa leo kama ilivyo kawaida. Leo ni neno kanzidata. Maana ya neno kanzidata ni mkusanyiko mkubwa wa habari unaoweza kutafutwa haraka hususan kwa njia ya kompyuta. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News ambayo limesheheni habari mbalimbali. Baadhi ya habari hizo ni pamoja na Waziri Kangi Lugola afichua madudu ndani ya mamlaka ya vitambulisho NIDA. Ataka taasisi, makampuni na watu binafsi waliojinufaisha isivyo halali kupitia NIDA kurejesha pesa hizo za umma haraka sana. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni kituo cha uwekezaji mifuko ya pensheni kujenga maeneo ya viwanda nchini. Hii ni katika kuunga mkono juhudi za serikali kuanzisha na kujenga uchumi wa viwanda. Pia ni habari nyingine hii imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Serikali yaeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali. Miradi 1500 ya maji yatekelezwa kufikia Desemba 2017, huku mingine 336 ikiendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Pesa ya gawio kutoa mashirika na taasisi za umma yafikia shilingi bilioni 800. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Makamba kuongoza wana CCM kuzindua kampeni za uchaguzi mdogo jimbo la Buyungu mkoani Kigoma, mgombea Christopher Chiza anena. Ni habari nyingine pia ambayo unaweza ukaisoma ukipata nakala ya gazeti hili. Na wilaya ya Kinondoni yajipanga kuwekeza bilioni 11 kupendezesha Coco Beach. Hiyo ni habari nyingine njema kabisa ambayo unaweza ukaisoma kwenye ukurasa kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwenye upande wa habari za michezo na burudani pia ziko nyingi kabisa kwenye kurasa za nyuma za gazeti hili. Habari kubwa ikiwa ni mpinzani wa Yanga kwenye kombe la shirikisho Gor Mahia apata mkasa. Mamlaka ya mapato Kenya yafunga akaunti yake ya benki kwa limbikizo la kodi la shilingi bilioni 2.6. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya michezo kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Sheria ya kusajili wachezaji 10 wa kigeni yamhuzunisha mwenyekiti wa BMT Lord Gatenga. Ni habari nyingine pia kwenye ukurasa huu wa nyuma. Klabu ya Lugalo yapeleka wachezaji wa golf 30 kwa ajili ya mashindano ya Mufindi Open, waondoka leo kuelekea Iringa. Ni habari nyingine pia kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na mbao ya mnasa mshambuliaji wa Mwadui kuziba pengo la Habib Kiombo aliyehamia Singida United. Hizo ni habari za michezo kwenye gazeti la Daily News. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele pia umesheheni habari mbalimbali. Kubwa kati ya hizo ni hakuna udanganyifu gawio. Hayo yamesemwa na msajili wa hazina Athmani Mbutuka. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni Lugola atoa wiki 2 bilioni 32 zirejeshwe NIDA. Ni habari nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa mbele. Naibu waziri asimamisha uchimbaji madini ya Marumaru. Ni habari nyingine kwenye ukurasa huu mbele ambao unaweza kusoma undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Shilingi milioni 308 za mashujaa za pendezesha Dodoma. Ni habari ambayo unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na Makamba kuzindua kampeni ya CCM Buyungu leo. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa inasema TFF ijitathmini usajili wa wachezaji 10. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa BMT Lodga Tenga. Ni habari kubwa kabisa pia umeona kwenye gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa michezo na burudani. Nyingine ni Gor Mahia Ya wakuta ni habari pia umeiona kwenye Daily News hii. CECAFA ya wanawake yafika patamu, pia iko kwenye gazeti hili la leo. Pluijm ana mikakati kibao, undani wake uko kwenye ukurasa wa 30. Na Nyoshi hajiwezi kwa Gigy Money. Hii ni habari ya burudani inayopatikana kwenye ukurasa wa 29. Tukiangalia gazeti la SpotiLeo, gazeti la habari za michezo hili, ukurasa wa mbele pia una habari motomoto kabisa. Moja ni Gor Mahia yamewakuta akaunti zao zafungwa na TRA ya Kenya. Ni habari ambayo umeiona pia kwenye magazeti haya mawili ya Daily News na HabariLeo. Kupata nakala yako utasoma kwa undani kabisa habari hiyo. Nyingine ni kumbe ishu ya Simba Uturuki ipo hivi, ikoje? Ni kwenye gazeti hili la SpotiLeo la leo. Yanga yaja na surprise ya nguvu. Ukitaka kujua ni surprise gani hiyo, basi pata nakala ya gazeti hili. Habari hii undani wake uko kwenye ukurasa wa 3. Mayweather amtupia dongo 50 Cent. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili la SpotiLeo. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao kawaida ni habari za michezo za kimataifa, ukurasa huu unaongozwa na habari inayosema Inter Milan nao anamtaka Messi Italia. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na Chelsea watatupa shida sana. Hayo yamesemwa na mshambuliaji wa timu ya Manchester City, Leroy Sane. Hizo ni habari kwenye gazeti la SpotiLeo kwa siku hii ya leo. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya Daily News, HabariLeo pamoja na SpotiLeo ili kujua undani wa habari zilizotokea kwenye kurasa zake za mbele na za nyuma, lakini pia habari mbalimbali zilizo kwenye kurasa zake za ndani. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.